Hawa ndio wametufanya sisi leo tuwepo hapa.
Kama taasisi tumekuwa tukifadhili hizi vifaa kwa sehemu mbalimbali kwenye vituo mbalimbali, na hadi sasa hivi tunavyoongea tumeshafadhili zaidi ya mifuko 700, lakini mifuko ya mara hii tulivyokabidhi zimeboreshwa kukilinganisha na vile vya zamani ambavyo tulikuwa tukinunua kwenye mafamasi. Hizi tumeziandaa sisi wenyewe kuhakikisha kwamba vifaa vyote vipo vya kutosha na vifaa muhimu vyote vipo ili mama aweze kujifungulia salama. Tuchukue fursa hii iliyopatikana angalau wakina mama 100 tuweze kuwapa hizo vifurushi au mifuko ambayo ina vifaa hivyo vya kujifungulia. Na gharama ya kifurushi kimoja kinafikia takriban shilingi 50,000 kwa hapo ilipo ndio. Kwa sababu wakati mwingine utakuta kina mama wanapoenda kujifungulia ile 50,000 ya kununua hizo vifaa wanakuwa hawana. Lakini hii itawasaidia kuharakisha yani huduma hizi ambazo wanapaswa wazipewe wakati wa kujifungulia.
Kwa hiyo hii pochi yetu pia ina gozi, inatumika wakati wa uzazi. Kwa hiyo pochi imesheheni. Kwa hiyo tumshukuru mdau katusaidia. Kwa vifaa hivi ambavyo wamama wamepewa kwa siku ya leo kutoka Desk and Chair Foundation ni muhimu sana kwa kipindi cha kujifungua, kwa sababu vinasaidia. Mkakati ni kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Vifaa hivi vinarahisisha huduma, huduma itatolewa kwa urahisi na kwa wakati na kuweza kusaidia maisha ya huyu mama.
Ajiandae Priska Filipo. Suleiman, naomba pia naye aje apokee.
Naitwa Jacqueline Atoli. Tunashukuru sana kituo cha Makongoro na wadhamini ambao wameweza kutuwezesha kutupatia hivi vifaa ambao tunakwenda kujifungua. Tunaomba Mungu awazidishie ambapo mmetoa. Asanteni sana.
Kwa niaba ya mama wengine wajawazito, tunapenda kutoa shukrani kwa zawadi hii ambayo imetusaidia. Mwenyezi Mungu akawabariki pale mlipotoa mkaongezewe. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Suzana Isaya Okongo. Nashukuru kwa zawadi niliopewa, itanisaidia wakati wa kujifungua. Changamoto inakuja pale unapokuja kujifungua, badala ya kwenda moja kwa moja, yani kama upo mwenyewe unaanza kuhangaika, mara uende kununua vingine nje. Ndio changamoto. Sometimes unakuta mtu hana hela, ndio hizo changamoto. Kwa sisi tunashukuru kwa zawadi tuliopewa.
Mtoto kina mama safi. Hii furaha Desk and Chair walioitoa ikawe endelevu. Semeni inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ewe Mwenyezi Mungu, tukubalie ibada yetu hii kubwa ya kupeleka furaha kwa mama na mtoto. Ewe Mwenyezi Mungu, tukubalie ibada yetu kubwa hii ya kuhudumia jamii na kituo chetu cha afya. Ewe Mwenyezi Mungu, tukubalie ibada zetu zote, funga zetu, sala zetu na hata maneno yetu mazuri. Mwenyezi Mungu tukubalie. Ibariki jamii yetu, zibariki familia zetu, ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uwalinde viongozi wetu na uwalipe kila laheri kila aliyejitolea, na ufunge kikao chetu kwa amani na salama, na watu warejee nyumbani kwa amani na salama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Desk and Chair Foundation hoye! Wafadhili hoye!